Kisumu.
Vijana wanane wameripotiwa kukamatwa na polisi jijini Nakuru siku ya Jumanne asubuhi, dakika chache baada ya kuzungumza na wanahabari na kuelezea hisia zao kuhusu serikali na maandamano. Dennis Kayana ambaye pia ni mwanaharakati ni miongoni mwa waliokamatwa na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha DCI Nakuru Mashariki. Jiji la Nakuru lilishuhudia amani na utulivu kutwa nzima. Katika mazungumzo na wanahabari, vijana hao walielezea kuwa jiji la Nakuru lilishuhudia utulivu baada ya maafisa wa polisi kukataa kupokea barua kuwafahamisha kuwa wangefanya maandamano ya amani na wangehitaji usalama wao kuhakikishwa.
Spirit of maandamano kwa wananchi bado iko. Ndio kunaweza kuwa na ile fatigue, but the people are still willing to come out to the streets for the demonstration kwa sababu the government has yet again proven they are insincere in their words and actions. Eh? We see kama hii gari ya polisi hapa hivi, we are seeing it. This is a GK vehicle that a number plate has been sealed. Eh? Their intentions are insincere. Their intentions are sincere. The reasons for the maandamano was there was that disconnect between the government and the mwananchi. Mr. Ruto, the president, has proven your disconnect bado. He's stone deaf. He's stone deaf. He fired the cabinet and then he replaced them with them. He just reshuffled them. Wananchi are not happy.
Let him deliver the promises na hatutakuwa na vita na yeye. Na ile kitu ingine ningependa kusema, I have seen the killings and we are in solidarity and we still reject and we will continue to reject. Even if you kill the messenger, you cannot kill the message. Even if you kill a liberator, you cannot kill liberation. Even if you kill a revoluter, you cannot kill revolution. Ile kitu ningetaka kusema, the spirit will continue and the fight goes on until ile kitu tunataka tumepata.
Mwenyekiti wa kitaifa wa